Al-Amudy TV, mwongozo wa dini.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi ayuha nnas. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kufika katika mwezi adhim, mwezi aliozaliwa kipenzi chetu, nuru yetu, taa yetu, mtetezi wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tupo katika mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao watu tunatafuta rehma za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, Ijumaa iliyopita tulizungumzia mapokezi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na pia tumekumbushana kila dhehebu akajue maana ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amswalie vipi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulizungumza kwa madhehebu yote, kila mtu aingie katika nukta adhim ili asikose fadhila hizi za mwezi wa mfungo sita. Na tulizungumzia tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faida yake na hasara yake kwa mtu asiyomswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo alhamdulillah tupo katika Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa mfungo sita. Ushaingia mwezi aliozaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kila mtu anastahiki katika imani ya itikadi yake aweke adhimio la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutamzungumza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tulizungumza Mtume alikuwa rahimu, alikuwa na hurma, alikuwa na mapenzi. Kila jambo utakuzungumza lazima utagusa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutazungumza kisa kimoja kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tuchukue ibra na mazingatio, kwa sababu katika hutuba zilizopita nilizungumzia sana hivi visa. Ukiona kisa kinamzungumzia sahaba fulani au kinamzungumzia mtume fulani au nabii fulani, hivi sio ilikuwa ni historia, hili lilikuwa ni funzo kwa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili tujue tuko wapi na tunakwenda wapi. Umepata mtihani huu, useme mtihani huu aliupata mtume fulani, aliupata nabii fulani, aliupata sahaba fulani. Sasa na mimi ninastahiki Muislamu niliotamka shahada, basi lazima na mimi niingie katika mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ilikuwa ni ibra na ilmu katika falsafa za kiilmu. Lakini sasa hivi tutakuta sisi Waislamu tunavisoma visa kama historia katika albamu, au tunaangalia TV au tunasoma historia, lakini hatuzifuatilii zile historia. Kila kitu kina faida yake. Ukisikia wewe una maradhi, ingia nabii gani alikuwa katika maradhi, alisema nini, alimuomba nini Mungu wake, ili nia la makusudio, ili tuingie katika Uislamu wetu. Lakini sasa hivi sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu na waliokuwa hawana dini, sasa hivi imani zetu zimekuwa katika ushirikina na imani zimekwenda katika sehemu za ujahilia, kwa sababu utakuta mtu ukipata maradhi unasema kwanza nikamtambue nani alinifanyia maradhi haya, na utakuta watu wana roho za husda, roho za hasadi, roho za sihri zilizokuwa ni mbaya katika dunia hii. Sijui wanajiandaa vipi na akhera kuondoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dunia tunapita, Na kama tunapita katika mafunzo haya, tunapita tunaandaa vipi kaburi letu baada ya kuonana na Mola wetu. Na kila siku nasema Muislamu jihesabu kabla hujahesabiwa. Zinatuongopea ni pumzi na uhai, lakini ni muda mchache sana utaingia katika tumbo la mwanadamu. Na lote unaolifanya ukimfanyia mwenzako baya utalipwa. Kuna kulipwa duniani na kuna kulipwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna malipo aina mbili. Kuna wengine wanadamu tunalipana hapa hapa, kama atadinu tudanu, Mungu atakulipa hapa hapa kabla kuingia mwanadamu, na ukiingia mwanadamu kuna malipo makubwa. Sasa hapo ndo katika sehemu ya hasara. Lakini mwanadamu mwenye fikra na mwenye mazingatio, unapopata mtihani rudi kwa Mola wako, unapopata visa vikubwa rudi kwa Mola wako. Ili ndo katika hali ya Uislamu unavyotakiwa. Na tulizungumza Ijumaa iliyopita, kuna baadhi ya wanadamu washajifanya wao ni Mungu. Kila jambo analolifanya yeye anajiona liko sawa. Na kuna watu kabisa tuliwazungumzia hapa hapa katika Ijumaa zilizopita, tunasema mwanadamu kila mtu ana haki yake. Mkubwa amheshimu mtoto na mtoto amheshimu mkubwa, na kila mtu apewe daraja yake ya kupeana zile daraja. Mzazi lazima uwe na mapenzi na mtoto wako ili mtoto aingie mahaba na wewe mzazi. Ukiwa mzazi huna mapenzi na mtoto, hata na mtoto hana mapenzi na wewe, hata kama umemzaa, uwe baba uwe mama. Kwa sababu ya nini? Hakuna kitu kinaitwa huruma. Huruma kama hakuna, mapenzi yanatoka, itabaki ni maswala ya kinafiki. Ndio tuliokuwa nao Uislamu. Na tumekuwa Waislamu sisi tunakuwa sana tunabebana katika sehemu za ujahilia. Mtu mwenye haki yake mpeni haki yake. Huyu kafanya hivi, akeni kama tunavyosema, uwe shekhe, uwe ustadhi, uwe mwalimu, tuhukumu katika maadili ya kidini, tufuateni Qur'ani wa sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hatuna Qur'ani, hatuna sunna, basi tutumie hikma, bil hikma wal mawidhatul hasana, tuwe na hikma za kujenga katika jamii. Lakini sasa hivi utakuta sisi familia hakuna watu wenye jamii wenye kujenga jamii yao, zaidi wamekaa kuvunja katika jamii zao. Tukienda kwa mashehe, maustadhi, walimu, mapenzi hakuna na huruma. Tukiwa mapenzi hatuna na huruma, tunamfuata mtume gani? Kwa sababu kila jambo tunalolifanya katika mgongo wa dunia hili ni funzo kashalipita mtume, sisi ni kutekeleza. Sasa utakuta pia katika jamii kuna watu wamezaliwa katika jamii kuvunja jamii za watu. Utakuta mtu kabisa ana haki ya kupewa haki yake apewi, kwa sababu huyu ni mtoto, lazima adhulumiwe haki. Lakini hujamdhulumu, umejidhulumu wewe nafsi yako. Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atalipwa. Sasa hakuna malipo makubwa Muislamu baada ya kuingia katika tumbo la mwanadamu, baada ya hapo kufufuliwa kwenda kwa Allah, pale ndo katika malipo yalokuwa ni makubwa. Ukiona Muislamu unafanyiwa mambo yoyote yawe mabaya, unaharibiwa jina lako, unakashifiwa, unafanywa nini, wewe rudi kwa katika hali ya visa vya mitume. Mtume fulani alikashifiwa, Mtume yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa vitimbi aina mbalimbali. Kuna kisa kabisa alikuwa kila siku baada ya alfajr Mtume anatoka katika mlango anakuta kinyesi. Sasa tujiulize baina mimi na wewe, hii ni ilmu. Leo tunamsoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu tushaingia katika mwezi wake, lazima tumzungumzie Mtume ni nani. Sasa unakuta sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotoka akiona kile kinyesi, ukichukua Mtume na kukitupa. Tujiulize, tujiingie katika elimu zetu za kidunia. Wewe umeamka asubuhi unakuta kinyesi pale, shekhe, la kwanza utaanza kutuma watu kuuliza nani kamwaga kinyesi hiki, kama una pesa. Na kama hauna pesa utatumia hikma, utafute wataalamu. Bwana, huyu mtu naomba mumloge, sehemu zake zile za makalio haribikiwe. Kama kaja kuniharibia mimi na yeye namharibia. Ndio kauli tuliokuwa nayo. Kama yeye kaniharibia na mimi namharibia, kama mbwai iwe mbwai. Hizo sio kauli za Kiislamu.
Bado tujamsoma Mtume, alafu tunakuja kama tunavyosema mambo yote unayafanya kijahilia, alafu unasimama kwenye mswala. Haina faida kusimama. Unachosimama kitu gani kama wewe Mtume umfati maamrisho aliyokuambia? Wewe mwanga, wewe husda, wewe sihri, wewe dhulma, wewe unakula riba za watu, wewe unadhulumu watu, wewe unakula mirathi za watu, alafu leo unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mwenyezi Mungu si rafiki yako wala si ndugu yako. Lazima tuyambane Waislamu. Iyyaka na'budu, unamwambia Mungu wewe ndio nakuabudu, lakini wewe mwenyewe mwanga. Iyyaka na'budu, wewe mwenyewe mshirikina. Iyyaka na'budu, wewe mwenyewe ni mfuska. Iyyaka na'budu, wewe unakula bange. Iyyaka na'budu, unakula pombe. Iyyaka na'budu, unadhulumu watu. Iyyaka na'budu, unatapeli watu. Alafu Mwenyezi Mungu sema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, eti Mungu nipe msaada. Mungu atakupaje msaada wewe mambo yako yote ni machafu? Ndio maana kuna watu wanalipwa hapa hapa duniani, wakienda kwa Allah hawana kitu, abaa mandhura, wametupa katika amali zao. Lakini mwanadamu mwenye fikra waza sana kufikiria akhera kuliko dunia. Dunia tunaiacha, na dunia tunapoiacha tunakwenda kupata malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo malipo ndiyo makubwa, ndugu yangu Muislamu. Lazima hapo uangalie Muislamu, ukiwa katika maeneo yoyote, uwe shekhe, uwe ustadhi, uwe mwalimu, uwe mzazi, uwe mtoto, lazima uchunge haki za kisheria. Kila mtu ana haki zake za kisheria. Walimu wapo, mashehe wapo, kila mtu apewe haki yake na daraja yake. Lakini sio watu tunachafuana majina kwa sababu ya fulani. Wewe unapochafuka ujue mwenye Islamu ndiyo anakupandisha, kwa mtu mwenye kujua. Lakini mtu asiyojua, wewe unamchafua na yeye anaenda kukuchafua, bado hajajua Uislamu. Huyo lazima arudi chuoni akasome. Na wengine utakuta katika matumbo ya kifamilia watu wenye ilmu wanafanya mambo kama haya. Unaweza kusema bora umkute kafiri anaweza kuwa na imani kuliko Muislamu. Kwa sababu ya nini tunachukua mifano kafiri awe bora kuliko wewe Muislamu? Wewe una mtume, una nabii, una maswahaba, una Qur'ani. Kwa nini wewe uwe bora kuliko kafiri? Kwa sababu vitendo vyako vimemzidi hata kafiri. Kuna mengine kafiri hata hayafanyi, mtu alokuwa hana dini hafanyi, lakini wewe Muislamu unayafanya kwa maslahi ya kidunia. Dunia tunapita, dunia tunapita, ndugu zangu wa Kiislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anatoa kile kinyesi anaenda kutupa. Siku moja alfajiri anavyoamka, angalia Mtume mwenye rehma. Ndio maana kila kitu msome Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anauliza, jamani, yule mtu alomwaga vitu yuko wapi? Sasa tujiulize mimi na wewe, kweli asubuhi umetoa, siku ya pili hakuna, utasema alhamdulillah, na angefanya leo angenitambua. Ndio majibu tuliokuwa nayo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza, yule aloweka yuko wapi leo hajaweka mzigo? Kama mnamjua mwambieni aweke lile zigo, mimi kila ninapolitoa lile zigo nasikia raha. Sasa huyo ni mtume wa Mungu anasikia raha, kuna kitu gani hapa? Ndio maana nasema kila kitu kina ibra na ilmu. Hapa kuna ilmu ndefu sana na hapa kina upana mkubwa sana. Kwa nini mtume akwambie tena kitakada kile kinyesi kije pale? Hapa lazima tusomeni Uislamu, tujue kwa nini mtume alikuwa anataka kitu fulani kifanyike. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna ibra fulani na kuna vitu anavipata mtu mwanadamu. Lakini kama tujamsoma mtume tutaona kama ni historia tu au kama ni hadithi tu imetolewa, sababu tunachukua kitu kiujuujuu, hatuzame chini. Ndio maana nasema kila siku Waislamu tuzameni. Tukiona Qur'ani inasema kitu fulani tuzame ndani yake. Kuna sehemu ya makalio au kuna sehemu ya kukaza, kuna sehemu ya nini, tuzifahamu zile Qur'ani. Na tukizungumzia visa tujue hivi visa vina maana gani, ndugu yangu Muislamu. Sasa hii hapa, hii ni ilmu pia. Tumekusema nataka haje tena amwage, ni ilmu kubwa sana hii. Hii sio katika sehemu tukisema tuchambue tutamaliza hapa hapa.
Mtume anahitaji ule mzigo uje. Lakini tuchukue nukta adhimu. Baada ya hapo yule mtu kasikia kama Mtume anasema, jamani, yule mtu akumwaga leo hana mtaji, aende akamwage. Kweli yule mtu alisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kweli huyu ni mtume wa Mungu. Angalia anavyomfanyia ikramu yote, namfanyia mambo machafu na mabaya, lakini bado mtume anahimiza leteni vile vitu vichafu mlivyotoa. Sasa watu walikuwa wanasilimu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa yale matukio yake, sio kuingia kwenye aya wala kuingia kwenye hadithi. Ukimuona tu Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ilmu. Ndio siku moja nilizungumza mimi katika mada ya sisi mashehe, maustadhi, walimu, tunapotoa darasa